Yo, shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali popote ulipo, nimekuja na ndoto ambayo ukiota ndoto hii, jua kabisa Mungu anasema na wewe, jua kabisa Mungu anazungumza na wewe. Ndoto hii ni pale ambapo ukalala usiku ukaota ndoto unakemewa na mchungaji wako, au ukaota ndoto unaadhibiwa na baba yako wa kiroho. Ukiota ndoto unakemewa na mchungaji, au unafokewa na mchungaji, au unaadhibiwa na baba yako wa kiroho, tafsiri yake ni kwamba unapewa taarifa kwamba tunasema Mungu anakupa taarifa juu ya matengenezo. Manake kuna njia ambazo unaziendea ambazo sio sahihi, ambazo haziko sahihi. Unahitaji kumrudia Mungu ili atengeneze na wewe. Unahitaji kumrudia Yesu ili atengeneze na wewe. Kwa ukiota ndoto unaona unafokewa na babako wa kiroho au unachapwa fimbo na babako wa kiroho, hiyo ni ndoto. Tafsiri yake Mungu anakuambia tengeneza, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Kuna dhambi ambazo uko nazo, kuna maovu ambayo unayatenda, au kuna makosa ambayo unayafanya. Kwa ni muhimu umrudie Mungu ili Mungu aachilie rehema zake katika maisha yako. Kwa ukiota ndoto unafokewa na mchungaji wako au unachapwa na babako wa kiroho, tafsiri yake ni kwamba ni roho ya matengenezo, uache dhambi, urudi kwa Mungu, kutubu, manake Mungu anakupenda. Ndio maana Biblia inasema wale ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Kwa ukiota ndoto unakemewa na mtumishi wa Mungu, manake Mungu anataka umrudie, manake njia zako haziko sawa au matendo yako hayako sawa mbele za Mungu. Mungu anataka urudi kwa toba na kwa rehema. Na unaporudi kwa toba, manake unarudi kwa kuungama dhambi, unarudi kwa kutengeneza njia zako, kwa kujitakasa mbele za Mungu na kujiosha mbele za Mungu. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu itukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.